Ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali italipa madeni yote ya watumishi wa umma ambayo yamehakikiwa na kukutwa kuwa ni halali. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora wakati wa ziara yake wilayani humo.
Watumishi, ni vyema tukakumbushana hili la uwajibikaji. Serikali hii inasisitiza uwajibikaji, lakini pia tunasimamia uwajibikaji. Serikali hii pia nayo inahitaji uadilifu kwa watumishi, na sisi tunataka kila mmoja awe mwadilifu. Tunapozungumzia uadilifu, maana yake kupokea maelekezo na kutekeleza na kupeleka mrejesho. Nataka niwahakikishie kwamba serikali yetu tumejipanga vizuri pia kuhakikisha kwamba maslahi ya watumishi wa serikali tunayaboresha. Sasa tumeanza na kukamilisha hatua za mwisho za kulipa madeni. Of course madeni haya tuliyakusanya muda mrefu, tumeshafanya uhakiki, tumerudia na kurudia, tumejiridhisha. Lakini tulisimama kidogo kulipa kwa sababu kulikuwa na watumishi hewa walikuwa wanatudai, lakini pia na hawa wajuzi wa vyeti walikuwa wanadai na wao. Sasa angalau sasa tunaanza kujuana nani yuko Uyui anafanya kazi gani. Kwa madeni yote na kuhakikisha kwamba tutayalipa kwa walikuwa na watumishi. Kila mwenye madeni, wengine mlihama Tabora mkahamia Uyui hamjalipwa, tutalipa yote. Lakini pia tumejikita kuondoa malimbikizo kwenye kupanda madaraja, malimbikizo kwenye madai yale ya mishahara ambayo yanakuja kulipwa kupitia mishahara. Kwenda kupanda madaraja hii tumeliweka vizuri kwa sababu sasa tunatumia ile Lozon. Mweka hazina anajua na idara ya uhasibu kwamba Lozon sasa inalipa effectively, na kwa hiyo hata upandishaji wa madaraja sasa nataka tuweke huko huko. Afisa utumishi anapotaka kupandisha watumishi wake, kwanza amejiridhisha na vigezo vyote, lakini kwa sababu tunatumia Lozon, tunataka sasa afisa utumishi akilonji kwenye mtandao ilipe mwezi huo huo wa kupandisha mshahara. Inawezekana. Msisitizo kwa watumishi, kwa afisa utumishi ni kwamba upandishaji wa madaraja, kutoa barua kumpelekea mwajiriwa kwa mpanda daraja iwe kati ya tarehe 1 na 10, ili baada ya tarehe 10 idara ya uhasibu ifanye mawasiliano na TAMISEMI, TAMISEMI na utumishi, utumishi na hazina, ili mwezi ule ule fedha itoke iingie kwenye mshahara wake.
Sikonge, Urambo, Kaliua na Uyui. Waziri Mkuu Majaliwa alielezwa na baadhi ya wabunge wa mkoa wa Tabora kuwa kuna watumishi ambao walihamishwa kutoka manispaa kwenda wilaya za jirani, lakini hawajalipwa fedha zao kwa zaidi ya miaka 5 sasa.